Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Hi guys, it's your girl here Darafa. We, nilikuwa nasema naacha umbea lakini wacha niongee ino kitu initoke. Mama yangu, shoga yangu na mie umeoshwa. Shoga yangu na mie umeoshwa. Yaani umeoshwa mpaka aibu naona mie. Halo, mi najua we steering wa bila bunduki, mbona kuniaibisha ndugu yangu, sauti ikapotea ghafla bin vu. Ah, jamani, Mungu si athumani. Shoga yangu umeoshwa. Yaani umeoshwa. I hope uko salama huko uliko. Maana location hujapeana, hali ni hino. Je, ukipeana location mdaulagwa uwe. Umeoshwa hetati nani? Haya bwana, mi niko hapa mpenzi mtazamaji, nakuwa mtazamaji siku hizi we.
Kunkucha salamu alaikum. We, yani Chimamilisha ashachafua anga. Mmepata kile kichambo cha Chimami kwa Sweet Moyo. Yani mpenzi wetu amechambwa taratibu bila pressure. Chafuka nkufue raruka nkushoneka ukankuvaa. Yani kichambo kimeingia matakoni mpaka huko ndani ya kiweje kabisa kabisa. We, koma mie. Ukijifanya wewe una mdomo, kuna wenzako wana PhD. Tena anchapwa kama antulia kitandani. Akaambiwa usipigane na maneno, nitumie location tuje tumalizane. Alafu unajua pale sasa hakuna mjaluo pale, wenyewe wadigo kwa wadigo, mabunda mabunda. Sasa hicho ndio kichambo kizuri sasa. Wajua kama kungekuwa na mjaluo katikati, mmoja angetolewa meno. Sasa wale wenyewe wanawezana sasa. Mpenzi ukaambiwa usinipigie sijui simu za apology, sijui ulinipigia na mamako apology, oh, sijui video. Sahii hakuna chayo. Akaambiwa video haiwache, live aziwache, wapatane arena arena, mwenye nguvu mpishe. Waambiwa ukishindana na ndovu kuja utapasuka msamba. Sisi tuko hapa kwa chai, masaa ni ya chai. Pia akaambiwa eti oh, usiniambie unkuja huko Doha sijui Katari kuangalia ndugu zako, kusomesha ndugu zako, shida zako mama kaa nazo. Kwani kuna mtu hajakuja na shida huku Doha? Alafu yeye ankwenda na 200,000 Katari sijui Doha. Wewe ulifanya kuondoa huruma kwa sababu ulikuwa hujakama kazi ya nyumba.
Aongea. Umeniambia nianze step by step, nitaka uanze kuongea maana wewe si una mdomo. Waambie mpaka jana live na kuuliza ile video ilikuwa kisa na maana ni nini?
Sasa ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Tulia, ngoja nikuulize kitu. Tulia, ngoja nikuulize kitu Chimami. Umesikia? Ngoja nikuulize.
Sijakwambia uniulize maswali kwanza, nimekwambia uanze mwanzo. Kwenye kuuliza maswali tutafika taratibu. Taratibu mama.
Aha. Sasa ngoja nikwambie kitu, wewe shida, ngoja nikwambie kitu, wewe shida ilikuwa ni gani ambayo yani wataka paka waniataka mimi?
Anza mwanzo, ilikuwaje mpaka nikupata wewe? Sasa utaniulizaje maswali wakati mimi nimekuuliza swali wa kwanza?
Shida yako yani ilikuwa ni gani? Sasa wewe shida yako ilikuwa ni gani?
Mimi shida najua na maana nimekufuata.
Yani the big question ni gani? The big question ni gani?
Shida naijua na maana nimekufuata.
Kitu ambacho tunaulizana mimi na wewe ni gani?
Sasa nataka uanze mwanzo, imekuwaje nimekufuata wewe?
Ngoja nikwambie kitu, kitu na wewe mimi na wewe tunaulizana ni gani?
Usijifanye jikotesha mate kama watu wa ukoo mama, taratibu.
Kitu gani mimi na wewe tunaulizana? Okay, mimi ni Kemboi, so what next? Okay, mimi ni Kemboi, kwa hiyo sasa ngoja nikwambie kitu, kitu gani mimi na wewe tunaulizana?
Nimekwambia nataka ueleze mpaka jana pigia simu kisa maana ni nini?
Kitu gani mimi na wewe tunaulizana?
Na ukiniuliza maswali ya Kemboi mimi sijakutuma ukimbie mwaya.
Kitu gani mimi na wewe tunaulizana?
Nitashuka nikafungua live yangu nianze kuokoa.
Ndio nakwambia hivi, kitu mimi na wewe, kitu mimi na wewe, ngoja nikwambie kitu, kitu mimi na wewe, kitu mimi na wewe tunaulizana ni mimi na wewe, kitu mimi na wewe tunaulizana ni gani?
Kwa sababu nakushangaa nikuuliza maswali. Haya ni usubiri nimekukimbiza mimi. Haya ni usubiri nimekukimbiza mimi. Mimi nimekuleta Doha.
Kitu mimi na wewe tunaulizana ni gani?
Mimi nimekuleta Doha.
Tunaulizana nini mimi na wewe? Tunaulizana mimi na wewe na nini? Tunaulizana mimi na wewe na nini mpaka uende wani address na usiku?
Futa mapovu ya mdomo kwanza.
Tunaulizana mimi na wewe na nini?
Futa mapovu ya mdomo.
Tunaulizana mimi na wewe na nini? What the fuck, fuck you bitch.
Maana unaonekana kama unataka kuepuka. Wakati mimi nakuuliza swali simple tu.
Tunaulizana mimi na wewe na nini Chimami? Tunaulizana mimi na wewe nini?
Nimekuuliza mpaka umenipigia simu nikiwa live, ulikuwa unajua sasa maana nini nimekuja live.
Kitu gani mimi na wewe tunaulizana? Kitu gani mimi na wewe tunaulizana? Ya, nimekuuliza kwa sababu gani?
Kwa hiyo nakuuliza, anza jana call yangu ya kwanza ilikuwa nini?
Unajua nikwambie kitu. Chimami, usinipande, usinipande.
Na tusisumbuane mimi na wewe.
Usinipande, usinipande akili. Umesikia?
Sasa nitakupandaje mwanamke mwenzangu na mimi naramba vinembe ndugu yangu, usitafute mahali utulie, unapandwaje ndugu yangu?
Usinipande akili pia na wewe, umesikia? Usinipande akili pia wewe. Umesikia?
Mbona unajipanikisha?
Usinipande akili. Umesikia?
Mbona unajipanikisha, unapandwaje?
Wewe ulipigwa, ngoja nikwambie kitu.
Mara unabaki kufungua macho tu, mimi sikusikii unaongea nini, mara unahemuka tu hapo.
Wewe kama ulipigwa, umepigwa. Umesikia? Kama umepigwa, umepigwa kweli.
Mimi nakusikia unaongea kaambia sijui unafanywaje.
Mimi sitaki kujua, sio mimi wa accommodation.
Ongea na kuuliza.
Mimi siko kwenye accommodation yenu.
Mpaka jana nimekuja kwenye live yako umenimute.
Sawa. Siko kwenye accommodation yenu.
Hata msijifanye machizi huku, nitaka uanze mwanzo mpaka mwisho, maana screenshot ninazo.
Umesikia? Siko kwenye accommodation yenu. Siko kwenye accommodation yenu. Siko kwenye accommodation yenu, sawa?
Mpaka screenshot ninazo.
Tuheshimiane Chimami. Nilikupa heshima vizuri sana lakini tuheshimiane.
Ya juu.
Tuheshimiane. Umesikia?
Eti leo waenda kufungua live. Wafungua live eti wani address.
Wewe unaongea nini?
Wani address kwa nini?
Wewe unaongea nini?
For what? Naongea na mkundu, kwa nataka niongee na nini na tumbo ya mboro?
Kusikia unaongea nini? Maana hata sauti yenyewe huna.
Naongea na mkundu kwa sababu gani? Wewe wanipandisha hasira maana gani?
Waongea nini? Maana unaona mimi nafoka tu hapa.
Hayo maneno uliokuwa wewe ongea ilikuwa sio ya leo.
Unaongea nini?
Mimi usiniletee ushoga. Unasikia? Umeniambia wataka kuja. Njoo, nikupe location saizi uje.
Na shuka na unakwambiaje?
Nikupe location uje.
Nitumie location sasa.
Nikupe location uje. I don't give a shit about mimi pia nichanganyikiwa kwenye maisha umeona?
Hata kujifanya unaogopa kupiga niko nje. Sijui nini namba yangu unayo.
Maisha yangu pia mimi nami yanchanganyikiwa.
Umenipigia jana na mama yako na kupigia sasa nampigia mama yako sasa nisikize, nisikize nampigia mama yako sasa.
Kama ulichamba watu chamba watu. Chamba watu vizuri nisikie. Mpigie mamangu, mpigie, mpigie mamangu.
Nampigia mama yako sasa ambao unanipigia jana mama yako jana, namwambia huyu mwanao nampata mimi.
Mpigie, mpigie, mpigie mamangu. Mpigie mkundu wako, mpigie.
Nishindwa. Umeniambia nisije kutukana.
Kumamina wewe, mpigie.
Umeniambia mimi situkani na kuongelesha na kuuliza na kwambiaje location.
Mpigie mamangu, mpigie, mpigie. Fuck you bitch.
Wewe si ndio mwenye kuletewa habari?
Mpigie.
Mbona sikusikii sauti mama, unahema, unahema ama wewe unabwaza ama unazoza wewe?
Mpigie. Ndio nakwambia hivi. Mpigie. Mpigie. Naongea na mkundu, mpigie.
Unabwaza unazoza wewe.
Then mpigie.
Unataka kujifanya mtamaji na sauti huna, unaongea kama umefungua microphone wewe.
Ah! Ndio nakwambia hivi, mpigie mamangu, mpigie mamangu.
Hey, wewe unanijua unanisikia wewe?
Nakwambia hivi, mpigie mama yangu. Wewe usinitishie na ndoa mimi.
Maana kuna mpaka sauti huna, umeshikwa koo ama uko sawa?
Ndoa sio yako peke yako.
Nikuulize kwanza kama una maji kunywa kwanza.
Ndoa sio yako peke yako. Siko sawa, nilizaliwa na mkunduni, sipo sawa, nilizaliwa na mkunduni.
Najua ulitolewa na mkono maana ndio maana hata hivi una akili unawehuka wewe, unawehuka maana unaongea unabwata unazoza.
Nilizaliwa na mkunduni. Wewe ndio una akili mbwa, wewe ndio una akili, wewe ndio una akili.
Toka ulitumia location unabwata unazoza eh.
Ndio nakwambia hivi, wewe si usema wampigia bi mkubwa, mpigie bi mkubwa. Mpigie bi mkubwa. Mpigie.
Mbona umepaniki mama? Shuka utume location.
Hakuna kupanic. Hakuna kupanic.
Nakwambia shuka utume location.
Hakuna kupanic.
Alafu nikuoneshe ni jinsi gani nimepigwa ama nimepigwa.
Hakuna kupanic. Ndio nakwambia hivi, DTPT.
Shuka utume location.
Mimi mwenyewe ngoja nikwambie kitu. Location mimi nakutumia na usipokuja mimi nikikupata tazibula.
Wewe umepiga simu nyingi kama mimi nimefunga live kumaanisha wewe unataka hizi views. Mimi sibabaishwi na views my friend. Unataka views, unababaishwa na views.
Mimi pia sibabaishwi na views. Mimi pia sibabaishwi na views.
Shuka live. Mimi nimeifunga live yangu nikupate nikuoneshe kwa mimi ni mnyonge alafu mimi ni hanithi.
Mimi pia sibabaishwi na views, umeona? Sibabaishwi na views, mimi pia usiniletee ushoga.
Mimi nimekufungia live nikuoneshe mimi ni mnyonge alafu mimi ni hanithi nikupata.
Eti nampigia mama yangu, nampigia mama yako, nampigia mama yako.
Sasa wewe shuka. Mimi nakwambia unaongea vitu out of topic.
Nampigia mama yako, nampigia mama yako. Mpigie mama yangu wewe, unitishie yangu.
Unaongea vitu out of topic.
Mpigie mama yangu. Mpigie mama yangu.
Nimekuuliza swali moja tu.
Ngoja nikwambie kitu, wampigia saa ngapi?
Nimekuuliza yeah.
Wampigia saa ngapi?
Oh.
Wampigia saa ngapi bi mkubwa? Nataka nijue.
Okay.
Wampigia saa ngapi?
Bakara amekupa kiburi na kwambia unaweza kuja kurule Katari, si ndio dereva wa karo?
Hata wewe baba Metro kuhusiana, ndio nakwambia hivi.
Ah, nakwambia dereva wa karo amekupa kiburi ndugu yangu, unaona kila tumeingia leo eh.
Ndio nakwambia hivi, ndio nakwambia.
Dereva wa karo amekupa kiburi ndugu yangu, ngoja nishuke alafu nikuoneshe.
Ndio nakwambia hivi. Ndio nakwambia hivi. Ndio nakwambia hivi. Ndio nakwambia hivi.
Kama utatoka hiyo nyumba mwezi mzima ndugu yangu, nipe hiki.
Ndio nakwambia bro.
Nakwambia nipe hiki. Nakwambia ukijiona uko nyumbani usiulize alokupeleka nani, nitafute mimi mwenyewe passport yangu.
Bro, nakwambia hivi. Ah, wewe usinisumbue kwani nyumbani mimi nimeua?
Nakwambia wewe ulipofika nyumbani umekaa kama mnyonge, unakwenda unatengeza video kwenye madirisha.
Nyumbani kwetu mimi sijaua. Sijaua. Sijaua mbwa wewe, sijaua wewe. Wewe ulipokuwa kuchombwa chombwa kule.
Oh, mimi nimefika huku nimepewa kisumu, nimeambiwa mie mtu mzima.
Wewe acha ushoga wewe kumamako, acha ushoga wewe msenge kumamako wewe.
Mbona ulikuwa usemi ulipokuwa nyumbani ama wifi?
Eti nampigia mamako.
Watu wamefika majumbani wanatamba na kwao, wamefika kwenu na kuonyesha viti, mara umeenda kujikalisha, umefunga leso.
Nampigia mamangu kwa nini? Wampigia mamangu nini? Wampigia mamangu ana nini?
Ndugu yangu, ulikuwa kwenu umefukuzwa wewe.
Mamangu usimuingize kwenye stori za kishoga shoga.
Wewe unakuja kutamba nchi za watu badala kwenu utambe kwenu ndugu yangu.
Usimuingize mamangu kwenye stori za kishoga shoga.
Mbona kama unajisikitisha mama?
Mwambieni ashuke nimtumie. Mwambieni ashuke nimtumie location. Kama ulipigwa na Mjaluo, ulipigwa na Mjaluo.
Naona kama panya anavivia, maana hata sikusikii.
Kama ulipigwa na Mjaluo, ulipigwa na Mjaluo.
Mimi naona kama panya unavivia hapo.
We nini? We nini? Unaona wanishtua mimi? Unaona wanishtua mimi, unishtui lolote. Mimi unishtui.
Sasa ushuke ukanitumia location, tutaonana saa ngapi ndugu yangu? Muda unakwisha.
Sasa ndo nakwambia hivi, shuka nikutumia location utakuja saa hizi.
Wewe uniuliza mara pili.
Nikwambie.
Kani mie mume wangu nataka nje nikuombe, nataka nje nikupige ama nje nikutombe, unaniuliza maswali ati nikutumia location utakuja sasa hivi. Mimi nangoja saa ngapi utanitumia, unaniuliza tena mara ya pili. Wewe unaumwa eh? Wewe unaumwa eh? Ama unaona mimi nimekuja kutafuta kiki hapa naeka
Na sasa mbona ngoja nikwambie kitu, mbona ulipigwa sasa?
wewe?
Mbona ulipigwa na Mjaluo? Ulipigwa mpaka ukang'olewa kuma.
Hata nataka nije nikuoneshe ya nini usikie watu na wewe upo show.
Ulipigwa mpaka ukang'olewa kuma.
Wewe si una mwili umejaa vi.
Kumamako wewe. Wewe msenge nini?
Wewe si una mwili una viungo vyote. Ya nini usikizie watu na wakati wewe mwenyewe example upo, tufanye testing.
Kwani sasa wewe si ulipigwa, ulikuja huku na mdomo ukapigwa, na ulipigwa na utazidi kupigwa mbwa wewe.
Tufanye testing, nije huko uje ujipime mwenyewe mwili si unao, mimi si ni mzima.
Nimeketi miezi 4 katika rika yako. Nataka nikueleze bosi wangu uongee naye.
Tunakwambia mimi si ni mzima na wewe mwili unao. Nitumie location nije. Ya nini usikizie wengine na wewe mwenyewe upo?
Fuck you bitch. Wewe ni mjinga. Wewe ni mwanamke mwingine bombo class. Yaani wewe ni mwanamke ambaye hujielewi. Eti wanitishia mimi eti.
Na unajua ninaongea sijakutukana hata tusi moja. Hapa sijatukana. Unajua naongea kawaida.
Mdomo mwingi alipigwa, alipigwa, alipigwa.
Alafu
Kwani ni siri?
Alipigwa. Mbona hujamfuata Digida kama kweli una mdomo kweli? Mbona hujachambana na Digida? Na Digida alikuwa address, mbona hujachambana naye? Kwa hiyo muona Sweet Moyo ni mnyonge kisa mtemboi eti kafika Wacha usenge wewe kumamako wewe.
Ndio maana nakwambia nimekuanza wewe kwa sababu ukija wewe hata basi nipandishie Digida.
Wacha ujinga, wacha ujinga.
Nipandishie. Nakwambia nipandishie.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.